Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
This is the blessing of God, my dear.
Hizi ni baraka za Mungu ndugu yangu.
This is the blessing of God, my brother.
Hizi ni baraka za Mungu ndugu yangu.
If you hear the voice of God
Kama utasikia sauti ya Mungu
and obey the voice of God,
na ukatii sauti ya Mungu,
Na upako ukitembea hapa ndugu yangu, naweza shtukia umepiga mtoto teke. Alafu mzazi ukimwambia ilikuwa ni upako wa Bwana ataelewa. Hallelujah. Glory be to God.
utukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I am no longer a tail in a city.
Mimi sio mkia katika mji.
I say, even if we are many pastors
Nasema hata kama wachungaji tupo wengi katika mji wa Mwanza, lazima niwe kichwa,
in the city of Mwanza, I must be the head and not the tail.
sio mkia.
Hallelujah. I am no longer a follower. I am a leader. People can learn from me
Mimi sio mtu ninayeongozwa, bali mimi ni kiongozi na watu watajifunza kutoka kwangu,
because that is my blessing on top of my head.
kwa sababu hiyo ni baraka iko juu yangu,
To be the head.
kuwa kichwa.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu.
Glory be to God. Glory be to God. God have already said we must be the head
Mungu ameshasema lazima tuwe vichwa na sio mkia.
and not be the tail. We must be the head.
Lazima tuwe vichwa.
Shout the big amen.
Sema amina kubwa
And stand with your own feet.
na simama kwa miguu yako.
Shout, I am the head.
Piga kelele, sema mimi ni kichwa,
I am no longer the tail.
mimi sio mkia.
Another thing.
Baraka nyingine,
You will always prosper.
utafanikiwa siku zote,
You will always prosper.
utafanikiwa siku zote, hautashindwa.
You shall never fail. I have said, stand with your own feet.
Nimesema simama kwa miguu yako,
Wewe, hiyo maana yake ni kusimama kwa miguu yako, ndio maana ya neno. Kwa hiyo maana yake simama kwa miguu yako. Hallelujah. You shall be prosper always.
utafanikiwa siku zote,
Always you will be prosper.
siku zote utafanikiwa,
You will never fail.
hautashindwa siku zote.
I like my God.
Ninampenda Mungu wangu,
That's why I will continue hearing his voice
ndio maana nitaendelea kuisikia sauti yake na nitatii amri zake.
and obey his commands. God will never beg you.
Mungu hawezi kukubembeleza.
God is always will command you.
Mungu atakuamuru siku zote, na utakapotii amri zake,
And when you obey his commands, you are getting the fruits of his all the promises he has already said.
ukisikia sauti yake utapata matunda ya ahadi zake zote alizokuahidia.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu.
Glory be to God. There is a benefit to hear the voice of God.
Kuna faida ya kusikia sauti ya Mungu.
There is a benefit to hear the voice of God.
Kuna faida ya kusikia sauti ya Mungu.
You hear the voice of God. You obey the voice of God.
Ukisikia sauti ya Mungu na kutii sauti ya Mungu,
You get the blessing of God.
utapata baraka za Mungu.
Beside your neighbor,
Mtabirie jirani yako,
you will always prosper.
utafanikiwa siku zote,
You will always prosper
utafanikiwa siku zote
and never fail.
na hautashindwa.
Shika jirani yako sasa, shika jirani yako. Nataka utabiri sasa kwa Kiswahili.